Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.
Hebana, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Harmonize kwa siku leo ameposti hiyo video ambayo unaitazama hapo, akasema kwamba kwa sasa hivi kuonana naye au kuzunguka inakuwa ni ngumu sana. Akasema kwamba ukionana naye make sure kwamba unapata kumbukumbu, kwa sababu kwa sasa hivi ni ngumu sana kuonana naye kwa sababu ana gym ndani, ana studio ndani, ana kila kitu ndani. Akasema kwamba kwa hiyo mtu yoyote yule akikutana na Harmonize akiwa na roll mtaani, hakikisha kwamba anapiga naye picha kwa ajili ya kumbukumbu au achukue kumbukumbu yoyote ile kutoka kwa Harmonize. Akasema sasa hivi kila kitu ninacho isipokuwa hospitali tu ndio ambacho au ndio kitu ambacho sina. Yaani Harmonize kila kitu ndani anacho isipokuwa tu hospitali. Lakini binafsi nikawa najiuliza kwamba kama mshikaji alisema kila kitu anacho isipokuwa hospitali, it means kwamba mshikaji anamiliki kanisa, msikiti humo ndani au anafanya nini? Kwa sababu amesema kila kitu anacho. Kwa hiyo sasa hivi kuonekana kwamba ana roll mtaani inakuwa ni ngumu sana. Especially utakumbuka kinachoendelea sasa hivi kwenye maisha ya Harmonize. Harmonize amekumbwa na story nyingi sana ambazo zimekuwa zikimwandama kila kukicha. Watu wakiwa wanasema Harmonize kuonekana, anaonekana mtaani mara nyingi sana, ni mtu ambaye ni rahisi kuonekana, sio mtu ambaye anajificha, sio mtu ambaye ana maintain star wake, yaani na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinafanana na hivyo. So kwa sasa hivi this time tunaona Harmonize mwenyewe amekiri akasema kwamba kila kitu sasa hivi anacho ndani. Kwa hiyo kwa wale ambao mnaongea sana, naamini sasa hivi mtajipanga. Kwa hiyo kuonana na Harmonize sasa hivi mtaani inakuwa ni ngumu sana. Labda mkute mna appointment ndio mnaweza mkaonana, lakini hivi hivi ni ngumu sana kuonana naye. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho wengi wamekuwa wakijadili au wakizungumza zaidi, nikaamua nikusogezee hii hapa. Utakumbuka Harmonize ni mtu ambaye sio mtu wa kukunja, ni mtu wa kukunjua sana. Yaani sio mtu ambaye unaweza kukutana naye akakupiga pini au akakuzungumzia au akakunyima hai na issue nyingine kama hizo. Lakini wengi wamemuuliza na wametaka kufahamu kwamba Harmonize inaonekana akikutana na mastaa yuko tayari sana kuwa hagi, yuko tayari kuwa humble, yuko tayari kushare na kufunguka sana. Huo ndo ulemavu ambao mshikaji anao. Yaani ni tofauti na mastaa wengine ambao anaweza akakutana na mastaa mwenzake akamkunjia, alafu mwisho siku akapita hivi na mwingine akapita hivi. Lakini tunaona mshikaji Harmonize ni mtu ule wa kukunjua sana. Yaani mkikutana naye mtapiga story, mtazungumza. Kwa mfano alikutana na Alikiba akampa cheni, lakini Alikiba akaikataa akakimbia. Akakutana na Diamond Zanzibar kule akasema kwamba naona kama Tracy ni ya kwako na issue nyingine, lakini Diamond ni kama akacheka tu akamwambia hapana, alafu akaamsha zake. Ni mtu ambaye anaonekana anabonga na watu wengine fresh, lakini mastani kama yeye ndo ana, yani kama mshikaji ndo anamuomba ustaa hivi, yani wanamkunjia. Lakini tunaona sasa hivi kwa sababu mshikaji amesema gym anayo ndani, na tunaona masaa au muda mwingi sana Harmonize anaitumia gym. Labda tuone kama kutakuwepo na mabadiliko ya hapa na pale, tutakusogezea. Lakini kubwa zaidi, usisahau kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV ili kwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha.